Na huyu akaja akakaa hapo, huyu mbakaji huyu. Alipokaa hapo, mimi alipo nani alipokaa hapo, nina mimi nimekaa baba, yeye akaamka akakandamiza hivi akaniangushia huku.
Nikaona jinsi nilivyoweka mbona kuko tofauti na kuna vitu ambavyo sielewi, maji yamemwagika ndoo. Baada ya mmoja akasema maji huyu baba baada ya kumaliza ndiye kajinawisha hapo kwenye hiyo ndoo.
Tukio hili la kidhalili linadaiwa kutokea siku ya tarehe 13 ya mwezi Aprili mwaka 2026 katika mtaa wa Olmokeia jijini Arusha. Inaelezwa kuwa mwanaume alijulikana kwa jina moja la James alifika nyumbani hapo, lakini yeye si mgeni na dhamira yake ilikuwa ni kwenda tu kusalimia, na mama mwangalizi wa bibi huyu hakuwa na wasiwasi naye, kwani hatua yake ya kwanza ilikuwa ni kumnunulia bibi soda, alafu akaendelea mazungumzo yao. Lakini katika hatua ambayo mama mwangalizi aliweza kutoka na kuwapisha kwa ajili ya mazungumzo yao, baada ya muda fulani aliporudi ndipo akakuta hali si kama alivyoiacha awali. Na inaelezwa kuwa katika hatua ambayo mama huyu alikuwa ametoka ndipo Bwana James anadaiwa kuchukua nafasi hiyo kuweza kutekeleza nia yake ovu. Lakini pia hata mama huyu aliporejea, alipokuta mambo yameweza kuvurugika mule ndani, ikiwemo maji kumwagika chini, bibi anaeleza kuwa hata maji yaliyomwagika ni kwamba mwanaume huyu alitumia kwa ajili ya kujisafishia.
Usi sina nguvu, sina mkono miwili, ni mkono ni mmoja. Namwambia bana James, ondoka hapa, toka kufanya ujinga, mamangu atakuja sasa hivi wewe. Wala hata sikii kitu. Alinifanyia vitendo vya ajabu. Ndio akakaa hapo akaondoka. Alipoondoka akakimbia. Kuna mama mmoja alipokuja jirani yangu akakimbia. Ndio namjua kwamba James huyo, James wasijui hata kwa wanaokaa. Yeye ni Mpare. Mimi nilimfahamu miaka hiyo nilikuwa nafanya biashara yangu. Ndio alikuwa mteja, ndio alikuwa wateja hao. Alikuja siku moja tena siku nyingine akaja siku moja hapa akapiga propaganda yake akaondoka zake. Sasa hiyo ni mara ya pili anakuja huku. Naomba serikali niangalie kwa sababu hapo ni mateso tu. Hata mvua ikinyesha inanyesha hapa kitandani. Ndugu sina, ndugu hamna, wamenikimbia wote, wamekimbia, wengine wamefariki huko nyumbani.
Mama mwangalizi wa bibi huyu pamoja na majirani katika mtaa wa Olmokeia wanachukua nafasi hii kuiomba serikali kuhakikisha kwamba wanachukua hatua za haraka kumsaidia bibi huyu ambaye pia mbali na ukongwe anakabiliwa na changamoto mbalimbali za kiafya.
Lakini jana jioni kuna niseme ni baba alikuja. Na alikuja kama mtu mwema, maana alikuja kama kumsalimia, maana alimnunulia mpaka na soda. Lakini baada ya kubaki akagundua hamna mtu, basi aliamua kumwingilia huyu bibi kimwili. Na alivyo